Baada ya mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Ezekia Wenje kufanya mkutano na wanahabari siku ya leo na kuzungumza kuwa Tundu Lissu pamoja na Godbless Lema walitaka kumpindua mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe ili waweze kushika nyadhifa katika chama hicho. Godbless Lema kupitia mtandao wake wa kijamii wa X ameweza kuandika ujumbe unaosema: Wenje, sikiliza, jana nilichelewa kulala, hivyo nimechelewa kuamka. Nimekuta missed call na message nyingi sana kutoka kwa friends na ndugu zangu. Wananiuliza, kaka G, bado huyo mtu ni rafiki yako? Nikawauliza kwa nini, wakasema alikuwa kwenye press yake leo, kila akiongea anasema Lema rafiki yangu. Tumeshituka. Nikawaambia aache ujinga huyu. Ikibidi niwaambie alionikuta juzi Breakpoint. Nikawa naona naangaliwa vibaya. Mmoja wa rafiki namjua akanitumia message, jitenge na huyo boya kaka Lema, kwani anakuharibia heshima. Wenje leo tena anajaribu kuniharibia heshima yangu. Please, please acha. Kwa sasa mimi sio rafiki yako. Tunahitaji kuongea sana tena mbele ya mchungaji wako. Umechafuka sana. Upumbavu mwingine ulioongea sio mbaya sana, isipokuwa hili la kuniita mimi rafiki yako. Hayo ndiyo maneno ambayo ameweza kuiandika Godbless Lema kupitia ukurasa wake wa X baada ya mkutano wa Ezekia Wenje na kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanamuhusu Godbless Lema pamoja na Tundu Lissu. Tukumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo hivi karibuni kinaelekea katika uchaguzi wake wa kumchagua mwenyekiti wa chama hicho, ambaye katika kinyang'anyiro hicho mgombea wa kwanza ni Freeman Mbowe ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia na makamu wake mwenyekiti ambaye ni Tundu Lissu naye kwa ajili ya kugombea mwenyekiti wa chama hicho. Kinyang'anyiro ni kikubwa sana na mambo yanaendelea kupamba moto baina ya wanasiasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mimi ni kusihi tu mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kuwa karibu nasi, tutaendelea kukupa taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Mimi ni Nuru Mangi na hii ni Uhondo TV.